Hi guys, sasa tumekuwa tukipeana chakula huko, but sasa nimekuwa mi naogopa sana, but imebidi nimeacha juu niliambiwa na kujiwa. Ukiniona niko kwa msitu natembea, kwa sababu pikipiki yenye ilikuwa inanibeba imeisha mafuta. Mimi sijui nimefanya makosa gani kusaidia watu. Nimekuwa tu nikisaidia watu wenye wajiwezi, na si ati pesa ni yangu. Pesa ni yenye Wakenya wanatuma, then mi naenda kununua vitu kisha napeleka, naona. But it's okay, kama hata kitu kifanyika, hata leo nikufe, najua nitakuwa nimefanyia Mwenyezi Mungu kazi na nimetetea maskini, hata kama mi si Mturkana, mi ni Mkenya. Kama tu mi tu ni mtu niko na huruma, basi hivyo tu. Sikukuwa hata na mambo mengine, maybe ya siasa ama hata nini, but ni sawa tu, sawa.
Fardosa alisema yeye hawezi kosa kuishi Nairobi kwa sababu ya watoto, si ati ananyonyesha. Hakuna mtoto ananyonyesha. It sounds funny, but mimi nafeel kuna ka point. There are some women wame sacrifice a lot because of watoto. They are our children. We love them. We provide to them. But mama, imagine uko na life ya kuishi. Na wale watu unaita watoto wako university. Huwezi hata enda out na wamama wenzako. Hey, watoto. Huwezi hata kula mahali ama uende mahali ujitreat every time watoto. And these watoto wako na maisha yao wanaishi. If they get chance, they enjoy their lives. Nilisema tunapenda watoto but pia tujikumbuke. Sasa Fardosa asikuja Nairobi kwa sababu ako na watoto, ama asiende Mombasa kwa sababu ako na watoto. As much as we love our children, let us also take care of ourselves. Women, hao watoto wanaenda kugrow, waoe, wakuwe na familia, wengine watakusahau, that is the bitter truth. Wengine bibi zao watawaambia, "I do not want to see you with your mother because your mother is bad influence," na utakuwa peke yako ukilia, you didn't enjoy your youth, na uzeeni uko peke yako, unalia huko mashambani, huko mashinani. Wewe ukipata mahali ya kujibamba, jibambe. Wewe penda watoto wako, lakini jibambe, jipende. Take care of yourself. Not every time, oh, siwezi kaa hapa because of watoto. Watoto sasa ni wa baba.
Fardosa. Good morning.
Good morning, sir. How are you, sir?
Okay, nimeona watu wa Zunguka Afrika Safari wamekulipia trip ya kwenda Mombasa siku 3. Wewe utarudi Kakuma kuona watoto wako kweli?
I don't know.
Watoto watabaki sasa, watakuwa, mimi nashangaa watoto wako watakaa ama itabidi wamehamia Nairobi?
Watoto yangu.
Ama watakaa tu huku utakuwa unawatembelea?
Watoto yangu watabaki tu peke yao tu hapo nyumbani.
Uko Kakuma?
Huko Kakuma.
Utakuwa unaenda kuwaona?
Naendanga tu kuona kwa siku kwa siku.
Siku moja moja.
Eh.
Nairobi umepapenda kabisa.
Nimependa kabisa Nairobi.
Lakini zamani ulikuwa unaniambia upendi Mombasa na leo tunaenda Mombasa.
Eh, nimependa na Mombasa sana kwa maana Zunguka Safari anasaidia mimi.
Wamekulipia nini? Trip ya bure?
Amelipia mimi kuenda huko Mombasa.
Oh, sasa ndio maana umependa Mombasa.
Eh.
Umependa kwa sababu ya Zunguka Afrika Safari.
Eh.
Ambia watu wakitaka kusafiri watumie Zunguka Afrika Safari.
Afrika Safari.
Bei yao iko chini sana, na bei yao ni nafuu, si ndio?
Chini sana. Eh.
Lakini sasa itabidi tumekupeleka Kakuma tukirudi.
Eh.
Utaenda?
Hapana. Hapana, I don't know.
Hapa ni pazuri sana.
Hapa ni mzuri sana.
Kabisa.
Eh.
Okay, sawa, ambia watu kwaheri.
Kwaheri watu yangu.
Kujeni tochinunas abutaka yake chakula amekuja. Kujeni kwa chakula. Kujeni watu yangu, chakula ameshafika ta kitambo. Kujeni tukule chakula. Watu tochinunas lo marago ni hodari ni maragwe ya sukari. Kujeni hata mafuta yenyewe. Kujeni.
Mtu yetu changazi ameshafika kitambo.
Moja.
Alikuja chakula saa 12 bila hata mvua kinyesha.
Mvua asikii mvua, anataka kusaidia sisi kwa mvua.
Patu patu. Ai, roho imechoka.
Roho imechoka. Hata hapo hivyo ndio unafanyanga, ndio watu wanakuja. Wanakuja wanachukua chakula. Oh, sasa hii ndio kama firimbi ya kuita watu kwa kijiji. Oh, sawa, ni mzuri. Sasa chakula imekuja, watu wetu walichangisha chakula jana, si mumechota maji?
Tunashiba maji.
Nasikia ulichota maji sana.
Sana.
Mpaka kwa vikombe.
Mpaka kikombe kichiko.
Ule mpaka kwa kifuniko ya jerrycan mliweka maji.
Haya, nikalala jana na njaa. Na saa hii chakula alikuja saa 12.
Ya, nilichelewa kukuja kwa sababu Kwa sababu ilikuwa usiku na singeweza kufika, lakini nimefikisha chakula saa 12, chakula ilikuwa ishafika.
Saa hii.
Shida ni hiyo mvua imenyesha. Sasa hii watu wamesikia tarumbeta, watakuja, wakuja wachukue chakula, si ndio?
Sawa.
Haya, kwa heri.
Amen.
Haya, sawa, asante.
Barikia.
Piga ya mwisho. Basi.
Kujani. Patu. Abwakimu. Patu. Ekwaturu. Mvua imeisha.
Ama aje? Mimi nijichukulie Fardosa nijioshe.
Kwani watu napenda ugali na cabbage, napenda ugali na cabbage. Na tumbo yangu nakataa ugali na cabbage.
Lakini tumechukua
Huyu standard zake haziko high. Yeye as long as atapewa cabbage na ugali kila siku ako sawa. Na nakubaliana na yeye. Yeye si sungura, haya anakula cabbage kila siku. Hapana.
Na kama unakula nyama,
Kama nakula nyama nakuwa mzuri sana.
Kama unakula murere.
Hizo ni standard naweza maintain. Again, yeye si kama wengi wenu, ati nikiwachukua lazima nifuge mbokali wa kuwachunga. Huyu najua tutasumbuana na wanaume, huyu atakuwa wangu. Pia saa hizi ako na kakitu na ako famous. Kwani nini ingine wanaume wanatafutanga kwa wanawake? Ni peace of mind, pesa na fame, na hizi zote ananipatia.
God have mercy upon us.
Huyu ndiye nitajiosea haki. So nyinyi wengine kaeni kando na starehe zenu za takataka. Wacha nitafutana na huyu.
At least niende nipige nyama na viazi na nyanya, niende tu nipumzike nyumbani yangu. Mbele adui yako ya siku nyingi ili nafaa barikiwa, ajuone kwa macho na haribu pesa mingi na bado unawaendelea. Baraka zake Mungu nimeweka mbele yako, ombe adui yako Yesus. Mwanyo unasema mimi kwani nanunulia mama Fardosa yogurt. Ihu ni yake. Lakini Kawira atanunulia mi yogurt mpaka danga danga la misio. Kama nikufe na magilia mi yogurt kwa kichwa yangu.